Umefika ule wakati wa kupeana update za ukweli kabisa. Ebana, karibu sana. As we all know kwamba siku ya jana ambayo ilikuwa ni siku ya tarehe 12 ya Jumapili, Aprili mwaka 2020, msanii mpya kutokea katika record label ya WCB Wasafi na si mwingine ni msanii I Am Zuchu all the way from WCB Wasafi, ambaye pia ni mtoto wa malikia wa muziki wa taarabu hapa Tanzania na si mwingine ni Mama Khadija Kopa. Alikuwa akizindua albamu yake ambayo I mean EP yake au wengi wanapenda kuita extended playlist ambayo inafahamika kama I Am Zuchu EP. Sasa kuna baadhi ya maneno ambayo yameweza kuhappen. Sallam SK ambaye ni meneja wa Diamond Platnumz pamoja na wasanii wengine wa WCB Wasafi ameweza kuongea maneno mengi. Nitataka nikusogeze na baadhi ya maneno, najua sitaweza kusogeza na kila kitu ambacho alikisema, lakini nitajitahidi kadri ya uwezo wangu kuweza kusamalizia moja kati ya vitu ambavyo aliweza kuviunlock mtu mzima Sallam SK. Ibana, kama wewe ni mgeni utaona maandishi ni mekundu hapo chini yameandikwa subscribe, utayabonyeza utaona yakibadilika rangi kutoka kuwa red mpaka yatakuwa colorless, na yakishabadilika kutoka kuwa red mpaka kuwa colorless, hiyo itakuambia kwamba tayari ushajiunga na sisi na utakuwa ukipata update zetu pale ambapo tutakuwa tukiziachia. Ebana, watu wengi, rumors nyingi zilikuwa zikidai kwamba Sallam SK ameweza kuondoka WCB Wasafi baada yeye kufuta kwamba ni official manager wa Diamond Platnumz, na Diamond Platnumz aliweza kufuta kwamba yeye anamenejiwa na Sallam, lakini this time around siku ya jana katika launching ya EP ya Zuchu, mtu mzima Sallam SK aliweza kudhihirisha kwamba bado yuko ndani ya mipaka ya WCB Wasafi na anaendelea na kazi zake kawaida. Moja kati ya vitu ambavyo alivisema juu ya msanii Zuchu, alisema Zuchu ni msanii ambaye tumempika kwa muda mrefu, takriban miaka 4 toka akiwa katika record label ya WCB Wasafi, akiwa kama back vocalist wa Diamond Platnumz aka Young C OZ Chibudi Chibude Simba kutoka katika mbuga ya Tandale. Kwa hiyo tunaamini kwamba ni msanii ambaye tumemtengeneza na ni msanii mzuri mwenye uwezo mzuri wa kuimba na ataweza kuiwakilisha vizuri Bongo Flava ndani na nje ya mipaka ya Bongo Tanzania. Vile vile moja kati ya vitu ambavyo aliweza kuviongea alisema huenda kuanzia wiki ijayo tukapokea booking za show za kumtaka Zuchu aende akaperform, kutokana kwamba ameweza kutamba sana katika mitandao ya kijamii this time around na ngoma yake ya Wana inasikika sana. Na kitu kingine ambacho aliweza kukisema msanii, I mean manager wa msanii Diamond Platnumz au wa WCB kwa ujumla, na si mwingine Sallam SK, alisema kwamba kuna tayari baadhi ya maproducer ambao wameshaanza kutaka au wameshawiwa kufanya kazi na msanii Zuchu ambaye ametoka siku kadhaa zilizopita, na moja kati ya maproducer ambao amewataja ni pamoja na KP Vibes, mtu ambaye aliproduce ngoma ya JJ ya Diamond Platnumz aka Young C OZ. Kwa hiyo imeonekana ni nyota njema kabisa ya Zuchu kwa sababu maproducer makubwa wametaka kumuhitaji na kuanza kufanya naye kazi. Na Sallam aliendelea kusema mambo mengi ambayo kiukweli najua sitaweza kuyamalizia kutokana na muda, lakini usisahau kuniweka maoni kwenye comment section. Boom.